Serikali ikiendelea kupambana jinsi ya kutegua kitendawili hichi cha ughali wa maisha. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amebaini wazi kuwa Rais William Ruto anajizatiti kuhakikisha kuwa sekta ya elimu imeboreka, hapa bajeti ikitenga kima cha bilioni 700 kufadhili masomo ya msingi, sekondari na pia sekondari msingi.
Na katika upangaji ya hiyo uchumi, rais wetu His Excellency Dr. William Ruto, ambaye mimi nasaidia kama chairman wa budget, amesema lazima tukitengeneza budget tunaangalia kwenye wananchi wako, na akasema hata kama uchumi wa Kenya ikienda juu, tukitaka ikienda juu ianze kwa mfuko ya Wakenya. Na ndio maana katika bajeti ambayo tuko nayo, ile pesa mingi tumeweka katika elimu ya watoto wa Kenya. 700 billion shillings ya budget yetu tumeweka katika education sector, na katika hiyo pesa tumeweka pesa katika primary school basic education, tukaleta katika secondary, tukaweka JSS na zingine zote mpaka higher education.
Sekta ya kilimo pia ikionekana kuwa nguzo muhimu katika kurahisisha maisha ya kila siku na pia kuhakiki uzalishaji mwingi wa chakula. Ndindi amesema serikali imetenga ufadhili wa mbolea itakayopewa wakulima na pia bilioni 4 kufadhili uzalishaji wa kahawa.
Ile pesa ingine kubwa tumeweka ni pesa katika ukulima. Ukulima inashikilia Kenya. Pesa tumeweka ya fertilizer hata the next season. Wale ambao wanajihusisha na maneno ya cash crops kama kahawa, kama majani chai na hata mpaka maziwa, tumeweka pesa ya kutosha ya kusaidia wakulima. Wale wanalima kahawa tumeweka pesa 4 billion ya maneno inaitwa Cherry Fund. Na nasema hii sio kusema hapa kuna kahawa, lakini najua Kenya ikinawiri upande moja, Kenya inaleta mbele ikiwa yote. Lakini pia najua hapa kuna wakulima wa mahindi, na ndio tumepea fertilizer kama hiyo na ndegu.
Aidha, viongozi wa Ukambani wameonekana kumdhamini Ndindi Nyoro kama kiongozi shupavu wa kurithi sio tu siasa za Mlima Kenya bali Kenya kwa ujumla, hapa wakiomba ushirikiano wa jamii za Gema.
Huyu jamaa miaka hiyo ikibaki, huyu jamaa mwingine wetu wako akienda, si anaweza kuingia huyu jamaa ama namna gani? Hebu inua mkono mumbariki namna hiyo, mbariki namna hiyo.
Sana. And in terms of politics, we want the unity of Gema community. Wakikuyu, Wakamba, Wameru na Waembu wote tuungane pamoja, manake we come from the same region. Tuanze kufanya kazi pamoja.
Mtu ambaye yako Machakos, mtu ambaye yako Kitui na mtu mwingine ambaye yako wapi? Makueni. Mimi nilikuwa nikiambiwa hawa ni wadhoniwa. Mimi nataka niseme ile upendo yetu irudi na Mungu atusaidie tukae kwa amani kama jamii moja.
Haya yamenenwa katika hafla ya kutoa basari kwa wanafunzi wa shule upili ya Kiomo katika kaunti ya Kitui. Fred Kwambua, Undugu TV.